ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة. وقال أيضا: وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. وقال أيضا: وأنا لكم ناصح أمين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwa Allahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika hilo la kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Bila shaka kwa aya au sehemu tatu katika aya tulizozisoma tunapata maudhui inayotuambia tunasihiane, tunasihiane. Mwenyezi Mungu amesema hakika si jambo jingine, waumini ni ndugu. Fal-ukhuwa hiya ukhuwatu al-islamiyya, undugu uliotajwa hapa ni undugu wa Kiislamu, undugu wa kidini. Pamoja na katika ulikuwa katika ulimwengu ambavyo iko katika ulimwengu, undugu ni sampuli tatu. Kuna undugu ukhuwatun nasab, undugu wa kinasaba. Vile vile kuna undugu wa kikabila na jamii, na vile vile kuna undugu wa kidini. Undugu huu ambao umetajwa wa aina tatu, undugu ulio bora kabisa ni undugu wa kidini, ndio ulio bora. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tunasihiane, na ndipo Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa awaambia watu wake, wa ana lakum nasihun amin, na mimi kwenu nyinyi ni mwenye kutoa nasaha tena mwaminifu, nasaha ya uaminifu. Na ikasema tena, au kabla ya aya hii tuliyosoma, kuna aya ambayo ilikuwa imetangulia katika Suratul A'raf inayosema wa ansahu lakum, na ninawapa nyinyi nasaha, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninajua kutoka kwa Mwenyezi Mungu musiyoyajua. Man nasiha, ni nini nasaha? An-nasihatu, nasaha.
Hiya badhlu nush, nao ni kutoa nasaha, yani kumwelekeza mtu lilghair, mwingine, mtu kumwelekeza mwingine. Wanushu maanahu, na hii nasaha hasa maana yake ni kwamba anna shakhsa, ni kwamba mtu yuhibbu li akhihi alkhaira, humpendelea mwenzake kheri, wa yad'uhu ilayhi, na akamuita yeye katika ile kheri. Huko ndiko katika ndio kutoa nasaha. Unampendelea mwenzako kheri, ukamuita katika kheri ile. Kisha vile vile wayubayinu lahu, na kumbainishia ile kheri aliyompendelea, wayuraghibuhu fihi, na akamtia hamu yule anayempendelea kwa kheri ile aliyompendelea. Hiyo ndiyo maana ya nasaha. Na kwa ajili hiyo, waqad ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ad-dina, kuwa hii dini an-nasiha, ni kunasihiana. Akaleta maneno yake kutuonyesha kwamba dini ni kunasihiana, kama ilivyopokewa kutoka kwa Abi Ruqayyata Tamim bin Aus Dari, ikipokewa kutoka kwake, faqal, akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume rehma na amani zimshukie yeye amesema, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Akasema hili mara tatu, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Akalikariri mara tatu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema sahaba huyu anayesimulia hadithi hii, haya aliyoyasema Mtume, qulna, sisi tukasema basi, liman, kwa nani hii nasaha, kwa nani au kwa lipi au kwa kipi? Sema tukasema kwa pamoja kumwambia Mtume liman. Qal, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lillah, kwa Mwenyezi Mungu, kupeana nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikitabihi, na kwa kitabu chake au vitabu vyake, walirasulihi, na kwa mtume wake, waliaimmati lmuslimina wa ammatihim, na kwa viongozi wa Kiislamu na wengineo wa kawaida na wote. Kwa hivyo nasaha imepelekwa kuonyeshwa yasambaa kwa njia nyingi. Katika kusambaa kwake tujue itakuja kwanza tunasihiane kwa Mungu, tunasihiane kwa kitabu chake, tunasihiane kwa mtume wake, na tunasihiane kwa viongozi wake aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kwa wote jamaa. Sasa hadithi hii tuliyoisoma hapa hatuwezi nukta zote kuzimaliza hivi kwa hotuba ya leo, kwa sababu kwanza kuna an-nasihatu lillah, kupeana nasaha kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. Twende moja kwa moja kupeana nasaha lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Wanasema wanavyoni, an-nasihatu lillah, kupeana nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, takunu huwa bil ikhlasi lillahi, kwa ikhlasi na utakatifu katika moyo wa yule mwenye kutoa nasaha, ambaye mwenye kunasihiwa awe ni mukhlis. Kwa nini iwe hivi? Kwa sababu ni kawaida, si kila anayekunasihi ukaona kwamba yuwakunasihi sawa sawa. Huenda mara nyingine ikawa mtu anakunasihi kumbe anakupoteza. Ni wangapi ambao wamepotezwa? Ni vijana wangapi ambao wamepotezwa kwa kupata nasaha ambayo ni potofu? Ndiyo hapo ukaambiwa kwanza nasaha inakuwa kwa njia ya ikhlasi lillahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wataabud lahu, na kumwabudu yeye. Unaifanya nasaha unayoitoa ibadatan, waitoa nasaha kuwa wewe wafanya ni ibada ile nasaha. Lazima iwe hivyo, uwe unaifanya ni ibada. Waangalie waliotutangulia wamelaaniwa kwa kukosa kupeana nasaha, kwa kunyamaziana, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawanasihiani kwa kukatazana munkari walokuwa wakifanya. Kwa hivyo ufanye nasaha unayotoa ni ibada pia kwa Mwenyezi Mungu, mahabbatan, kwa kupenda ile nasaha unayotoa kwa kumpenda Mwenyezi Mungu, wa ta'dhiman, na unaitoa nasaha kwa kuwa wamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja katika hayo ambayo tumeyataja. Vile vile tukiwa hapa hapa, an-nusu lillah, kutoa nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa an yakuna al-insan, awe huyu mwanadamu daiman dhakiran lirabbihi, daima anamkumbuka na kumtaja Mola wake, biqalbihi, kwa moyo wake anapotoa ile nasaha. Na wewe unatoa nasaha, wataka kumrejesha mtu saa zote awe ataka amkumbuke nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biqalbihi, kwa moyo wake, walisanihi, na ulimi wake, wajawarihi, na viungo vyake, awe katika hali hiyo. Amma bilqalbi, ama kwa moyo, fala hududa lidhikrihi, haina mpaka katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina mpaka. Mwenye kutoa nasaha akiwa ni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hatuwezi mwekea mpaka, kwa sababu tuliangalia Qur'ani inavyoeleza, soma tu inna fi khalqi samawati wal ard mpaka uende mwisho, liqaumi, iwe yatafakkaruna iwe yaaqiluna, utakuta ni kwamba unakifikiria na kukizingatia kila unachokiona kinakukumbusha katika moyo wako kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kila unachokisikia, kila unachokihisi, uwe saa zote wamkumbuka Mwenyezi Mungu. Tatu, katika hili la kuwa wewe tansau lillahi au unanasihika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, antakuna ghiratu, iwe ghira ya yule mwenye kutoa nasaha lillahi, ana ghera na Mwenyezi Mungu. Watoa nasaha kwa ghera.
Waumwa akikosewa Mwenyezi Mungu, waudhika, wasikia uzito. Hilo ndilo litakuwa ni kweli wewe watoa nasaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ghera yako ni kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema wanavyoni, ikiwa mtu ni sampuli hiyo anatoa nasaha na ghera yake ni kwa Mwenyezi Mungu, fayagharu lillah, anasikia wivu na kuudhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Idha ntuhikat, wakati kukivunjwa maharimuhu, kufanywa yale ya haramu aliyokataza Mwenyezi Mungu, awe yeye asikia wivu na asikia hasira na kuudhika kwa kuwa Mwenyezi Mungu makatazo yake yamefanywa. Ndiyo unaona, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yantakimu linafsihi, hakujaliwa bwana mtume kuadhibu na kuwa mkali kwa ajili ya nafsi yake, walakinna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam intaqama, aliadhibu na akakasirika, indama ntuhikat hurumatullah, wakati sheria za Mwenyezi Mungu, makatazo ya Mwenyezi Mungu yalokatazwa watu wakiyafanya, mtume ndipo alipokuwa mkali kuliko nafsi yake kufanyiwa yeye maovu. Ndipo ukaona kapua mawe, damu zikamdondoka, lakini akiambiwa tu wafanyeje hawa, alisema nini? Waacheni hawa, hawajui. Natarajia Mwenyezi Mungu atoe katika miti yao ya migongo watakaokuja sema la ilaha illa Allah. Hakuiangalia nafsi yake, aliangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yantaqim, hakuadhibu kwa sababu ya nafsi yake, lakini mtume alikuwa mkali na kukasirika, indama tuntahaku hurumatullah. Kwa hivyo nasaha yako iwe ni ya ghera, kuwa na ghera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile iwe nasaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yadhubba an dinillahi Subhanahu wa Ta'ala, awe yule mwenye kutoa nasaha amekita na anatetea dina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria yake ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa waja wake. Fayubtilu kaida alkaidin, awe anarudi vitimbi vya wenye kutimba dini, vitimbi vya wenye kuharibu dini, dalili zisizokuwa na msingi katika dini, awe yuko tayari kuwanasihi wanaokwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho katika an-nasihatu lillah, nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, an yakuna, awe huyu mwenye kunasihi, bathan lidinillahi subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kutoa na kusambaza hizi nasaha kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ibadillahi, katika waja wa Mwenyezi Mungu. Lianna hadha, kwa sababu hili la kunasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maqamu rusul, ni mahali pa mitume, ni vyeo vya mitume. Hawakunyamazia haki wala hawakunyamazia batil, walikuwa wanasema ya haki hii ni haki itende, na ya batili wanasema hii ni batili iwache. Maqamu rusul kulli ni mahala na ni cheo cha mitume wote. Wanasema wanavyoni, fahum duatun ila Allah, wao ni walinganizi kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yad'una an-nasa ila Allah subhanahu azza wa jalla, wanawaita watu kuja kufanya yale ayatakayo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili ni la kwanza Wakati alipowajibu masahaba kuwa lillahi, nasaha iwe kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu. La pili, walikitabihi, na hapa ndio tutakomea katika hii hadithi. Walikitabihi, na kwa kitabu chake. Wanasema wanavyoni, annasihatu likitabihi, nasaha kwa kitabu chake Mwenyezi Mungu. Hadha yashmulu, hili linakusanya kitabu Allahi alladhi, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho nazzala ala Muhammadin, alimteremshia Muhammad, alishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhi, na vitabu ambavyo unzila min qabl, viliteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kabla ya kitabu hiki cha Qur'ani alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahia, na huko kupeana nasaha kwa kitabu chake, at-tasdiq akhbar, ni kusadikisha habari ya vitabu hivi yaliyomo ndani ya Qur'ani, usadikishe na yaliyomo ndani ya Taurati na Zaburi na Injili usadikishe. Hivi ndivyo kunasihiana lillahi wa likitabihi, isiwe ni kukichukua ambacho hakimo ukakipachika ndani ya kitabu kisha ukasema hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila, waseme haya yatoka kwa Mwenyezi Mungu ili wauze aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Siyo hivyo. Kwa hivyo walikitabi iwe sampuli tusaddiqu akhbaraha, usadikishe habari zake. Vile vile annasihatu likitabihi, kunasihiana kwa kitabu chake Mwenyezi Mungu, an yudafia al-insanu anhu, ni mtu akitetee kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tetea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupambana na nani? Man harrafahu, kwa yule ambaye amejaribu kukipotosha, tahrifan lafdhiya, upotofu wa kimatamshi, au tahrifan maanawiya, au upotofu wa kimaana. Hii upambane naye mtu wa sampuli hii, utetee kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa yoyote aliyejaribu kutaka kukibadilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Au man zaama, au upambane vile vile yule aliyedai anna fihi, kuwa ndani ya kitabu hiki naqsan, kuna upungufu, au fihi ziada, au ndani yake kuna ziada. Mithlu rafidha, mfano wa marafidha, haithu yazumuna anna fil Qur'an naqsun, kama wanavyodai ya kuwa ndani ya Qur'ani kuna upungufu. Wewe kama Muislamu, an-nasihatu likitabihi, usimame kidete kuthibitisha kuwa Qur'ani haina upungufu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hiko ni kitabu hakina shaka ndani yake, na yoyote anayeamini kuwa ambaye atakuwa ananatembea shaka kuhusu Qur'ani, dalili ya kuwa yeye haiamini Qur'ani. Na usipoamini Qur'ani, iko wazi kuwa wewe si Muislamu. Hivi ndivyo mambo yalivyo, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ikiwa ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima uamini hivyo na uwe na dalili, uzisome dalili za kuweza kukitetea kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuwanasihi wenye shaka na waliokuwa na ujaribu wa kubadilisha. An-nasihatu likitabihi, Vile vile an yanshura ni mtu, an yanshura al-insan ni mtu asambaze maanahu, maana ya kitabu hiki. Jaribu, umeambiwa na Bwana Mtume, balighu anni walau aya. Kaifa tuballigh? Taqra wa tafham thumma tuballigh. Soma ufahamu kisha ufikishe, sio kufikisha na huna ufahamu. Ukifanya hivyo basi utapoteza wengine. Fahamu ufikishe, soma zisomeke, uwafikishie unawafikishia, isije ukafikia kiwango cha wale ambao Mtume, wale ambao wameambiwa kuwa mwataka akadhibishe Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu mtakwenda kuwazungumzia mambo ambao nyinyi hamuna ufahamu wa kuwaeleza yale mambo. Watu watakanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo kwanza soma, kisha ufahamu, kisha ufikishe. Ndipo wakaendelea kusema wanavyoni, ubainishe kwa Waislamu maana ambayo ni sahihi inayoafikiana na dhahir, bihaithu la yakunu fihi tahrif, hiyo maana utakayoitoa isiwe na upotofu wala isiwe na taghyir, mabadiliko. An-nasihatu likitabihi an tu'mina annahu takallama bihadha alquran. Ni wewe unaitoa nasaha kwanza uamini kuwa haya maneno ya Qur'an Mwenyezi Mungu ndiye aliyezungumza. Uamini hivyo, usije ukaleta fikra nyinginezo mpaka ukaiangushia Qur'ani kuwa makhluk, imeumbwa. Wa hadhihi sifatu wa hadha min sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiingie kundi hilo, amini kuwa Mungu ndiye aliyezungumza hakikatan, kiuhakika, wa annahu kalamu, na kuwa haya ni maneno yake. An-nasihatu likitabihi an yaquma al-insan bihtiramihi, nasaha kwa kitabu chake Mwenyezi Mungu ni mtu asimame mwenyewe awe anakiheshimu kitabu hiki cha Qur'an. Uiheshimu Qur'ani ambayo ni tukufu. Usiwe wewe wasema tansah lillah wa tuqaddimu an-nasihata lillah wa anta la tahtarim kitabah, na wewe ukawa hukiheshimu kitabu chake. Kipe heshima iweze kuheshimika kitabu, ndiyo nasaha itafanya kazi. Lakini ikiwa wewe mwenyewe huna heshima nacho, basi wale ambao utawafikishia mara nyingi hakutakuwa na nguvu ya kunasihika watu kama hao. Ya mwisho katika an-nasihatu likitabihi, kutoa nasaha kwa kitabu chake, alla tadaahu, ni kwamba hiko kitabu usikieke maudhia, mahali yumtahanu fihi, mahali ambapo kutadharauliwa, mahali ambapo kunadharaulika. Hufai kukieka kitabu cha Mwenyezi Mungu mahali panapodharaulika. Wa wad'uhu fihi imtihana, ukisha kukieka kitabu chenyewe kitakuwa kitadharauliwa. Kwa hivyo lazima kwanza wewe ukitafutie mahali pa kukieka kisawasawa. Na tukisema ukitafutie mahali, pengine mtu aweza fikiria ni mahali pa kukieka tu hivi kitabu. Kijue makana mahali pa kukieka, pia iwe mahali pengine mpamana pa kukieka kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinataka heshima. Nimeambiwa ni Qur'ani tukufu iliyotoka wapi? Alokuja nayo ni nani? Tumeambiwa maneno matukufu, la qaulu rasul karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Mwangalia alikuja nani? Jibril, mwaminifu.
Mahala pengine sema nazala bihi ruhu al-amin ala qalbika litakuna min al-mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hivyo angalia aliyekuja nacho Jibril, mkubwa katika malaika, bora wa malaika. Kwa hivyo kitabu bora kimeletwa na aliye bora, akimletea aliye bora, akiwapa umma ulio bora. Hivyo ukiwa na msimamo kama huu wa kuipa heshima Qur'an, kukipa heshima kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ukiwa na hali kama hiyo, utakapoleta nasaha kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, hiyo nasaha itafanya kazi. Tunasihiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa kitabu chake, tumebakisha kwa mtume wake na kwa viongozi na kwa wote, insha Allah. Tukiwa tuko hai na tutapata nafasi, tutaelezana kunasihiana kwa mtume wake na kwa viongozi na kwa wengine wote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.